Kubwa ni sana sana recovery ya wachezaji, kuangalia hali zao, lakini kitu kizuri tumetoka kwenye mechi naisha, hakuna injury yoyote tunayo kwa wachezaji wenye wamecheza mechi naisha. Sasa tunaamini kama wachezaji wanaweza kutumika pia kwenye mechi ya kesho, na pia tunaamini kama gisi ligi iko, wachezaji wana nia ya kufanya vizuri, performance ya kwao kesho iwe vizuri juu tuje kutafuta pointi tatu. Kitu kikubwa chenye tumetumikia eko ni kuonesha wachezaji umuhimu wa mechi ya kesho na umuhimu wa pointi za kesho. Tusiende kufikiria penye mpinzani wetu anashimama kwenye msimamo wa ligi wala matokeo yenye amepata kwenye hizi mechi za mwisho. Sisi tu concentrate kwa performance ya kwetu, tujue kama mechi ni dakika 90 na kila kitu kinaweza kikatokea kwenye mchezo. Sasa hiyo tukishajua, commitment ya yetu, concentration inapaswa kuwa kwenye hali ya juu kwenye huo mchezo wa kesho. Asante sana. Naweza sema kama kwetu sisi walimu ni ngumu sana, ni ngumu kuliko kucheza na timu ile yenyewe tuseme kama unaanza kucheza derby, hauhitaji kumwambia mchezaji akuwe concentrated, hauna haja ya kumwambia juu yeye mwenyewe unajua kama atajitoa asilimia 100. Lakini mechi kama hizi za kesho ni mechi zenye kwa Kifaransa naweza sema kama ni mechi piège yenye inaweza kuwa na mtego. Sasa huu mtego sana sana ndio tunataka tutegue kwa kuandaa kisaikolojia wachezaji kama it doesn't matter position ya mpinzani, it doesn't matter point zenye anazo, atacheza dakika 90 na wewe utacheza dakika 90, kila kitu kinaweza katokea. Tumeona katika hii michezo ya World Cup kumetokea vitu vingi kwenye mechi, kwenye timu kwa tunaamini kama ni kubwa. Sasa hiyo kwa kuiepuka ni kwenda uwanjani 100% committed, 100% concentrated na unamheshimu yule mwenye mnaenda kucheza naye mpaka dakika 90 zinaisha, unatafuta hayo matokeo. Nikizani ni kweli ukikuwa na mchezaji kama Fiston Mayele, kuna vitu naona ni rahisi lakini sio rahisi kiasi unawazia. Na pia tunajua kama katika siku za nyuma amepitia wakati wenyewe ulikuwa mgumu kidogo, lakini kisaikolojia, kimbinu tukajitahidi kumjenga hivi iko kwenye form nzuri, na tunataka huo wakati ukue kwa wakati mrefu juu anatupatia kile chenye tunahitaji, na pia ye mwenyewe ana enjoy kucheza, ana enjoy kucheza na wenzake, wenzake wana enjoy kucheza na yeye. Nadhani kama ni kitu kizuri kwa club.
Wachezaji gani tutawakosa kesho?
Kwa mechi ya kesho kuna wachezaji wenye walikuwa kwenye injuries zinafanya muda, tutakosa Juma Shabani, tutakosa Bernard Morrison, tutakosa Farid Musa na Faisal Salum kwenye huo mchezo wa kesho. Wote wako kwenye programu za recovery na tunaamini kama mechi moja wala mbili za mbele, kama Faisal tunawaza mchezo wa kufuata atakuwa ndani, wengine tunawaza kama tukimaliza mchezo na kuja wa Tanzania Prisons, mchezo wa kufuata watakuwa ready kujoin kikosi. Mbeya City tunaamini kama tungepata mabao mengi kuliko hata ile mechi ya Singida Big Stars, tunaamini kama tungepata mabao mengi kuliko, lakini imetokea, na pia tunajitahidi kwenye mazoezi kujifunza kama vitu vya hivyo. Ukienda unakosa magoli, unaenda unampatia mpinzani confidence ya kubaki kwenye mchezo, lakini kama ukipata opportunities nne kipindi cha kwanza unafunga tatu, ule mwenye mnacheza naye anakata tamaa. Sasa ni kitu chenye football ni process, ni build up process. Ni jinsi umesema mbele, masiku za mbele tulikuwa tuna concede sana magoli sana sana, walikuwa wanasema sasa tuna concede magoli kwa set pieces, tuna Concede magoli kwenye counter attack. Hivyo vitu ni vitu vyenye tumejitahidi kupatia majibu, na pia tunaamini kama tunaweza tukapata majibu kwenye swala la kufunga magoli zaidi na tupate uwiano mzuri katika opportunities zenye tunapata na magoli zenye tunafunga. Tusipate opportunities nane tukafunga mbili afu tukaenda tunafurahi sisi tumefunga. Tupate nane tufunge hata tano sita, itakuwa sawa.
Bakari, umeuonaje uwanja wa Ihefu?
Uwanja ni kama unavyoona, uwanja ni mzuri sana, unachezeka bila wasiwasi, hauna mapungufu yoyote, umekamilika uwanja 100%.
Unacheza Umekamilika bila shaka, pira popcorn lile la
100% bila wasiwasi umekamilika. Bila mani makandokando, unasema yenye makandokando. Uwanja umekamilika.
Bakari, haujawahi kucheza uwanja huu, ndio mara yako ya kwanza. Ni shauku, unatamani kiasi gani kucheza hapa kesho?
Yaani natamani hata mechi leo jioni. Jinsi uwanja ulivyonivutia, yani kwa jinsi nilivyouona. Sisi kama wachezaji, basi hapa tutakuwa na mchezo mzuri sana. Naomba mashabiki waje kwa wingi sana. Uwanja ni mzuri, hauna tofauti yoyote, umekamilika 100%.
Wananchi labda wanatamani unbeaten ya 50 ipatikane hapa kesho, na rais ameahidi surprise kubwa kwa wananchi. Watarajie kupata surprise hiyo?
Tunachowaambia wanataka surprise hiyo unbeaten ya 50, basi kesho waje kwa wingi katika uwanja wa Mbarali.
Sure, sio?
Sure.
Asante sana.
Poa poa.
Naam, mwananchi kama alivyozungumza Bakari Nondo Mwamnyeto, huu ndio uwanja na yeye ana shauku kubwa sana ya kuonyesha kwamba kesho inapatikana hapa performance nzuri kabisa. Bado ukaguzi unaendelea na wanaendelea kukagua hapa, nami nitakwenda kuzungumza hapa na mwalimu Cedrick Kaze, yeye ameutazamaje uwanja huu, anawaambia nini wananchi wa uwanja huu, lakini pia tuweze kufahamu mawili matatu kuelekea mchezo huu dhidi ya klabu hii ya Ihefu hapa katika uwanja wa Highland Estate. Ni mbali kidogo kutokea Mbeya mjini mpaka hapa. Mwalimu, tueleze umeuonaje uwanja huu wa Highland Estate?
Naweza sema kama ni surprise nzuri nzuri kwangu, kwetu. Na pitch iko nzuri kabisa, nimeshafika mechi mingi kwenye mikoa tofauti, lakini hapa nimeona quality ya pitch yenye iko imelingana nafasi yote. Naweza sema kama kabisa tutoe pongezi kwa wamiliki wa uwanja, naona kama wamefanya kazi kubwa kabisa.
Wananchi wanategemea unbeaten ya 50 itapatikana hapa. Unawaambia nini wananchi ambao hawajawahi kufika pia uwanja huu?
Tunasema kama ni sehemu nzuri ya kucheza mpira, ni sehemu nzuri ya kucheza mpira na tuna imani kama kesho itakuwa mchezo mzuri kwa pande zote mbili. Kitu kikubwa ni kutia nguvu, commitment, concentration, tukatafuta performance nzuri. Uwanja ni mzuri. Kesho there is no excuse. Tunapaswa mpira na naamini kama mpira utakuwa mzuri.
Tumalizie hapa mwalimu, soka lenu Young Africans limekuwa soka la chini sasa hivi, mpira unachezwa sana chini, uwanja unaruhusu kufanya chochote kile eh?
Uwanja hawezi kabisa kuzingishia uwanja, uwanja uko vizuri. Uwanja mpira unaweza ukatembea, hakuna nafasi ya mabonde. Uwanja umelingana vizuri, unaona hata kule mbele. Nawaza kama this is maybe the best pitch nimeona kwenye mikoa, ukitoa uwanja wa Mkapa. I think this is the best pitch nimeshashuhudia.
Shukrani.
Asante sana.